Huenda ikawa bahati kubwa sana kwa msanii Pipi Jojo mara baada ya yeye kuweza kukutana na Diamond Platnumz na kubahatika kupiga picha. Hatimaye bwana, baada ya kuiposti ile picha ambayo alikuwa amepiga na Diamond Platnumz, ile comment ya Diamond Platnumz imewafanya watu wengi sana wakaweza kumappreciate Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameweza kukiandika pale kumuhusu Pipi Jojo. Huenda ikawa ni fursa kubwa zaidi kwa huyu msanii kuweza kujitanua kimziki zaidi, lakini pia kujiendeleza, kwa sababu tunaona ni kama vile huu wakati ambao alikuwa na Chief Godlove ni kama vile mambo yalikuwa hayaendi, licha kwamba mwanzoni mambo yalikuwa fresh, lakini ukimya ambao ameweza kukaa hapa umepelekea watu design kama wakaanza kumsahau na vitu kama hivyo. So hiki ambacho ameweza kukiandika Diamond Platnumz pale kwenye comment section ya ile post ambayo ameweza kuiposti ni dhahiri kabisa kwamba inaweza ikawa na maana. Sidhani kama anaweza kama ameposti kama joke, lakini I mean, sidhani kama anaweza kama comment kama utani, bali huenda kama kuna maana kubwa sana, kwa sababu mpaka kufikia hatua anakutana anapiga picha na vitu kama hivyo ni kitu kikubwa sana. Sasa before sijakupa hii update, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues mimi nakuwa wa kwanza kabisa kukuletea hapa hapa wakati sahihi kabisa. Sasa kama ambavyo tunafahamu, bila shaka tumeiona ile picha ambayo Pipi Jojo amepiga na Diamond Platnumz, na baada ya Chief Godlove kuiposti, ule ujumbe ambao Chief Godlove pale ameuandika umewafanya watu wengi sana wakawa wanajiuliza. Chief alikuwa anasema kwamba anajiweza na vitu kama hivyo. Ameandika kwamba wasanii wakubwa, I mean, anasema kwamba msanii mwenye kipaji ndo anakutana na wasanii wakubwa. Hii ni pride kubwa sana kwa msanii wangu Pipi Jojo, lakini pia kwa uongozi wa Chief Root Music, kwa sababu moja ya kitu ambacho ni ndoto ya wasanii wengi sana wanakitamani ni kukutana na Simba Diamond Platnumz. Of course wewe ni brother ambaye kwenye mziki umeendelea sana na una pesa za kutosha, lakini napenda sana na nimefurahi sana kuonyesha ukarimu kwa msanii wangu. Hii inadhihirisha kwamba msanii wangu ni mtu mkubwa sana na ni msanii mkubwa sana ambaye uwezo wake sio wa kawaida. Sasa nadhani hapa kuna kitu cha kujifunza kwenu ninyi ambao mnajitafuta na mnatakiwa mfahamu kabisa kwamba uwezo wa msanii unakuwa unapimwa kwa vitu kama hivi hapa hivi. Hakuna kenge yoyote ambaye ameweza kukubaliwa na Diamond kupiga naye picha, lakini msanii wangu tu Pipi Jojo ndiye ambaye ameweza kukubaliwa. Sasa baada ya Chief Godlove kuweza kuposti hivyo, Diamond Platnumz akaja akacomment kwenye sehemu ya maoni ya hiyo posti akasema kwamba mleteni Wasafi panamfaa. Ameandika tu hivyo, comment fupi sana, mleteni Wasafi panamfaa. So amemaanisha hivyo, ijapokuwa nimeenda kucheki kwenye sehemu ya replies pale, nimeona watu wametiririka kinoma sana. Kuna wale ambao wanampongeza na wanasema kwamba Diamond ana moyo safi na vitu kama hivyo. Kuna wale ambao wanasema kwamba huyu msanii asije akajidanganya akaenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu ndo atakuwa anaenda kupotea kabisa na vitu kama hivyo. Kila mmoja ameandika kivyake, lakini mpaka sasa hivi haijajulikana kiuhalisia kwamba hii comment ilikuwa ni just a joke au kuna uhalisia kuna mpango wa kweli ambao Diamond alikuwa anamaanisha kwenye hii comment ambayo ameweza kucomment hapa. Comment yako nipi kuhusiana na hili? Unadhani kweli tunaweza tukategemea kumuona Pipi Jojo ndani ya WCB Wasafi na itakuwaje kwaje? Au ndio tuseme tu kwamba alikuwa tu ni basi tu kwa sababu kaamua kuonyesha love na kuamua kumkubalia tu kupiga naye picha na vitu kama hivyo, lakini hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kaa kinakuja kikazi zaidi au pengine Pipi Jojo kusainiwa ndani ya WCB. Comment yako ikihusika hapo chini ya hii video utakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.